Tupo hapa leo tumekutana na wanaozalisha mifuko mbadala ya plastiki, kwa maana mifuko ya karatasi, vitambaa na mingineyo. Nia ni kuhakikisha kwamba itakapofika tarehe 1, zuio litakapoanza la mifuko ya plastiki, basi kwenye soko kuwe na mifuko mingine mingi ya mbadala ya kutosheleza. Kwa hiyo hapa tupo tunazungumza kuhusu uwezo wao, mahitaji yao, nini kifanyike ili tuweze kuziba hilo pengo. Kwa kifupi ni kwamba katazo hili limepokelewa vizuri sana na wadau wengi, na kwa sababu lilikuwa linasubiriwa kwa hamu, na katika kipindi chote cha miaka mitatu iliyopita, moja ya mambo ambayo tulikuwa tunayasikia tukikutana na wadau ni mbona mnachelewa, mbona nchi nyingine jirani zimefanikiwa, shida ni nini? Kwa hiyo tumetimiza hatimaye yale ambayo wadau na wananchi walikuwa wanayataka. Hatua hii imechukuliwa kwa maslahi ya wananchi wetu, afya ya zao na mazingira yetu. Kwa inawezekana zoezi hili likaonekana gumu mwanzoni, lakini tumepata uzoefu kwenye nchi ambazo zimefanya na tumejifunza nini wamefanya kufanikiwa pale walipopata changamoto. Na funzo kubwa ni ambayo tumejifunza ni ushirikishaji wa wadau. Unaposhirikisha wadau, mambo yanakuwa rahisi zaidi. Watu wanapokosa taarifa sahihi, muhimu na kwa wakati, wanachanganyikiwa, na kwenye jamii kunakuwa na mkanganyiko na hawajui nini kimekatazwa, nini wanahitajika kufanya, nini wajibu wao. Kwa hiyo sisi tunajaribu kuhakikisha kwamba hatufanyi makosa kama hayo. Unajua sasa hii ndio changamoto, kwa sababu sisi kama serikali taarifa ya kupiga marufuku imekuwepo muda mrefu, na nadhani hili jambo linatufundisha kitu kimoja, kwamba huko nyuma watu kutoiamini serikali na kutoamini maelekezo yake na matamko yake kunapelekea wachukue riski, wakiamini kwamba unajua serikali haitafanya hiki kitu. Sasa serikali hii ni tofauti. Kwa hiyo mtu ambaye amezalisha wakati akijua katazo linakuja, kwa kweli hatuna namna ya kumsaidia. Ilipaswa waelewe kwamba hiki ndio kinachokuja. Kwa hiyo unapobet, sisi kuna kubeti. Unapobeti kwamba maana sasa hivi unabeti timu hii itashinda au timu hii itashinda. Sasa hao wamebeti kwamba serikali haitafuatilia kauli yake. Sasa kwenye kubeti kuna kupoteza. Kwa hiyo umechukua beti umepoteza. Sisi tukubali tu kwamba kwa maslahi ya nchi, maslahi ya mazingira, maslahi ya vizazi vijavyo, kuna watu watapoteza. Na hamna kingine cha kusema zaidi ya kusema kwamba ilijulikana kwamba tutafika hapa, iliandikwa, tulikaa tena mara nyingi. Kwa hiyo mtu kama amebet kwamba serikali haitatimiza kauli yake, basi amepoteza hiyo beti.